Yaani mimi kwenye jimbo la Ukonga hakuna sehemu ambayo sina changamoto sijui. Yaani nafahamu ratiba na nafahamu changamoto zote pale. Ile sasa haya mambo ni hatua, kwa sababu hata hivyo kuna mambo ambayo wanasema huyo mbunge sasa alisema akiwa CCM changamoto zitaisha. Mimi nimeingia CCM mwaka 2017 ndio uchaguzi ufanyike 18, sio? Maana yake wakati mwingine bajeti ilishapangwa. Lakini tunapozungumza ndio tumeanza mwaka mpya. Tuna barabara karibia 8 hivyo kutoka hapa ukatoka pale Pugu kwenda Majohe Mbondole, barabara pale imetenga fedha ya TARURA, wanatangaza tenda. Ukitoka barabara kutoka hapa Kitunda lilini kwenda Machimbo inajengwa. Kutoka Kitunda kwenda Kibeberu Mwanagati inajengwa. Daraja la Mwanagati pale karibu milioni 650 zimetengwa, tumeshafanya study, linaenda kutengenezwa. Ukienda hapo kwa unaweza kule daraja ile la Kivule ndio ambalo na ipo kumeshatengeneza, imebaki kuunganisha na kwa kiwango cha lami. Tulikuwa na shida hivi, mvua ilikuwa inanyesha pale pale Mzinga Kivule mwishoni kwa Sirari, ilikuwa mvua ikinyesha wanatengeneza mitumbu ya maplastiki, watu wanavushwa. Hivi tunavyozungumza pale daraja lipo na magari yanapita. Tulikuwa na tuna shida umeme katika kata ya Msongola, serikali imekubali hivi, mkandarasi yupo site pale. Kata ya Buyuni tumepata umeme wa Periaba shilingi 27,000. Ukienda Chanika, nenda Zingiziwa, Njoba Nguro, ndio hiyo bomba mbili, ndio hiyo na Viwege. Wanapata umeme, yani Ukonga wanapata umeme wa bei nafuu kana kwamba ni vijijini wakati ni mjini. Kwa mazungumzo yamekuwa na serikali imeruhusu kufanyika pale. Lakini tuna miradi mikubwa ya maji. Hivi tunavyozungumza kuna kisima kipo pale Majohe, mji mpya kikubwa kabisa. Na mimi mfuko wa jimbo nimepeleka kuchangia kuweka mabomba ili watu waweze kupata maji. Maji yapo pale Pugu Station. Maji tumeweka pale juzi Mwenge umezindua mradi wa maji mkubwa ambao ni bomba la lita 2000 yani kwa siku liko pale, unaweka pale Gongo la Mboto, itasupply maji Ukonga, sehemu ya Kitunda, itaenda Pugu Station, itaenda mpaka sehemu ya Majohe na Buyuni, watapata maji. Hivi tunavyozungumza hapa tumepeleka fedha Ukonga zaidi ya bilioni 3, fedha za mikopo asilimia 10 kwa vijana, kina mama na wazee na watu wenye ulemavu. Haya ni mambo ambayo yamefika kwa muda mfupi sana. Sasa watu wanapokuwa wanazungumza changamoto, mimi sikatai kuwa na changamoto zile pale. Lakini watu lazima pia wanasema Waswahili, mnyonge mnyonge yake yake mpeni, useme pia na uangalie na historia. Ukiona unakuwa umehamia juzi, unafikiri Ukonga ni uzunguni, haikuwa vile, na watu wengi walikuwa hawezi kununua maeneo Ukonga kwa sababu barabara zilikuwa hazipitiki. Lakini nashukuru serikali imekubali na tunafanya kazi. Lakini Ukonga sasa hivi tuna huduma nzuri ya afya. Hivi ninavyozungumza tumejenga zahanati Pugu Station mpya. Ninavyozungumza tumejenga zahanati Rubakaya katika mtaa wa Zingiziwa. Tumejenga zahanati pale Mbondole. Tumejenga zahanati katika mtaa wa Rupanga. Tunajenga kituo cha afya katika kata ya Mzinga ambayo itasaidia kata ya Kitunda. Na ambulance inashinda pale Kitunda kupata huduma. Tumepata fedha bilioni 1.5 tunajenga hospitali ya wilaya. Hivi tumepata majengo yameshakamilika, tumeongeza milioni 500, bilioni 2 ipo pale Kivule, hospitali ya wilaya inaendelea. Ukonga imepata bahati ya kupata hospitali ya mama na mtoto Chanika bilioni 8.4. Ina maana watu wa Ukonga kama hujapata huduma kwenye zahanati utapata huduma kwenye kituo cha afya. Kama hujapata kituo cha afya, kama ni mama na mtoto utafanya Chanika. Operation kila kitu kiko ndani humo na makamilisha mpaka nyumba za watumishi. Lakini ikamilishe hospitali ya wilaya, maana yake ni sawa na ile ya Temeke, ni sawa na Mwananyamala, ni sawa na Amana. Kwa watu pale labda utoke rufaa kutoka Kivule uje Muhimbili au nje ya nchi. Sasa watu wanataka nini?
Asante sana.
Wanataka tufanyeje? Kwa kama kuna watu wana maneno waendelee kuzungumza, lakini kazi inafanyika.